Yesu Mungu ni Mwokozi. Yahweh anaokoa. Yahweh ana uwezo. Baba yake anaitwa Amos, maana yake Mungu mwenye nguvu. Anamuita jina Yeshayahu, anamuita Mungu Isaya, maana yake Mungu anaokoa. Isaya mtoto wa Amos, maana yake Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu anaokoa. Na huyo ndiye ametuita mwaka huu tena tuje tusikilize jinsi anavyookoa. Lakini Isaya anatuambia vizuri katika Isaya 6 hiyo mstari ule wa Isaya 6 mstari ule wa 3 anasema, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Mstari wa 8 anasema, turudi tuende mstari wa 8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Nimefurahi rafiki yangu aliuliza swali kwenye ile Zaburi ya 50 kwamba wakamtukuza Mungu kwa matari, kwa nyimbo na kucheza. Akauliza, hii kucheza ni jina au ni kitenzi? Sasa Kiswahili nadhani kina shida kidogo. Kati ya lugha ambazo nilizipenda mimi ni Kiswahili na hesabu. Yaani masomo niliyopenda darasani shule, nilipenda sana hesabu na nikapenda Kiswahili. Na nikipenda Kiswahili kwa sababu nilipojifunza historia darasa la 4 nikagundua kwamba hawa watu ambao tunatumia lugha zao hasa Waingereza walitutawala. Na wakati ile tulikuwa tunaimba kaburu akija chinja tupa. Hello, waliokuwa na umri kama wangu miaka hiyo tulipoimba hizo mchaka mchaka, punga mkono. Oh, kumbe ni wachache. Kwa nikakipenda Kiswahili sana. Nikahakikisha nakisoma kweli kweli vizuri. Lakini hesabu pia nikaipenda, maana mwalimu aliyetufundisha hesabu alikuwa anasema hesabu ni rahisi kuliko kula ndizi iliyoiva. Hiyo ikanihamasisha nikapenda kusoma hesabu. Punga mkono pale ulipo, na wewe na mwanao msaidie kumwambia kwamba hesabu ni rahisi. Haleluya. Kwa hiyo hapa anasema, akasema, sauti ikasema, mstari wa 8 ule tusome vizuri. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Hapo sentensi hiyo ni mtume nani iko kwenye nini? Bagabo mlipo, bagabo mpo. Tabani ningejua angalau maneno mawili matatu kuuliza mpo kwa Giha, ningefurahi sana. Jamani, tunaokaa pamoja mnisaidie hayo maneno ili niwe pamoja na mkutano. Hiyo sentensi inaposema ni mtume nani iko kwenye nini? Kwenye umoja. Iko kwenye nini? Ni mtume nani? Maana yake ni namna gani? Lakini sentensi haijaishi, nasema ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Hapo imegeuka kwenye nini? Kwenye wingi. Sasa ili uelewe huo wingi vizuri, ndipo unapoenda mstari wa 3 inasema malaika wakaitana wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi. Maana yake hapo wamemtaja mtakatifu wa kwanza Mungu Baba, mtakatifu wa pili Mungu Mwana, mtakatifu wa tatu Mungu Roho. Bwana mimi nasema lakini nyamsemi. Hello? Mngekuwa mnasema hivi si mnanitia moyo na mimi. Jamani, mtoto wa mwanamke mwenzenu anajikamua hapa. Si mnihurumie basi. Mtoto wa mwanamume mwenzenu najikamua hapa, nihurumieni basi na ninyi mnitie moyo. Punga mkono. Ni nani atakayeenda? Mstari wa 6, Isaya 6:6-7. Tunapata kitu kizuri hapo. Anaposema ni nani atakayeenda, hawezi kwenda mtu ambaye hajatakaswa. Hawezi kwenda mtu ambaye hajampokea Yesu.
Hawezi kwenda mtu ambaye hajakubali mafundisho yanayosema kuna Mungu ambaye yuko kwenye Utatu Mtakatifu, hawezi kwenda. Isaya anasema mwaka ule aliokufa Uzia, maneno yaliyo nyuma ya hiyo habari ya hii Isaya 1 hapa anaposema mwaka ule ambao alikufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi. Yanasema kwamba ilikuwa ni wakati wa sikukuu ya vibanda kama hii, ambapo wana wa Israeli walikuwa wamekusanyika pamoja, na walipokuwa wamekusanyika pamoja, huyu mfalme alikuwa amekufa. Na kwa sababu huyu mfalme alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ana jeshi zuri, alikuwa na silaha za kutosha, na alikuwa amepiga makabila yote yanayowazunguka, amewashinda. Sasa anapokufa, ndipo Isaya anaenda kwenye ibada ya vibanda kama hii, anajiuliza sasa, kwa vile Uzia hayupo itakuwaje? Mwenyezi Mungu akasema, mimi Yahweh ninayeishi milele zote nipo, na mimi ndiye niliyewaumba, mimi ndiye ninayetembea nanyi, mimi ndiye nimeshikilia uhai wenu, usihofu, nipo mimi, nitaendelea kuwatunza. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo sasa anapofika mstari wa 6 na wa 7 pale Isaya nasema, Isaya 6 na 7 anasema, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, na alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefanya nini? Imefunikwa. Ni kwenye sherehe za ibada ya dini ndipo ambapo Isaya anapomtafakari Mwenyezi Mungu kwa uzuri, kwa upana, kwa kina, kwa marefu. Anamtafakari Mwenyezi Mungu huku akiwa ametulia, anasikiliza nyimbo, mashairi yanaimbwa, Zaburi 119 ambayo ilikuwa imegawanywa vipande 22 na ina mistari minane minane, na ilikuwa inaimbwa kwa kupokezana kama mashairi, kama ngonjera. Mmoja anaimba mstari wa kwanza mpaka wa 8, mwingine anapokeza mstari wa 8 kwenda wa 19, 16, mwingine anapokeza kwenda wa 24, mwingine anapokeza kwenda 32, mwingine anapokeza kwenda 40, mwingine anapokeza 48. Wanapokezana watu 22. Mkutano umekaa namna hii, maneno ya Yahweh yanasema, maneno ya Mwenyezi Mungu yanasemwa kwa nyimbo, kwa namna zote. Halafu watu wote wanasema, na abarikiwe, ahimidiwe Mungu muweza wa vyote, mwenye nguvu, unayestahili heshima, hekima na utukufu. Mkutano wote unazizima, maana umesikia maneno ya Mwenyezi Mungu aliye hai. Kwa hiyo Isaya anapokuwa anatafakari, anaugulia dhambi zake, anaona jinsi alivyofanya uovu katika mwaka uliopita. Anapokuja kwenye mkutano, ndipo ambapo anaona mbingu zimefunguka na anamuona Mwenyezi Mungu yuko hekaluni, anahudumu, anawabariki watu wa Mungu. Roho ya unabii inasema katika kitabu cha Njia Salama, kwenye ile topic inayosema privilege of prayer, ile ya Kiingereza, nasema kwamba mahali ambapo watu wanakusanyika, hapo ndipo Roho Mtakatifu anapomwagwa kwa wingi na kuwasaidia watu wamfahamu Mungu vizuri. Na wanapokuwa wamemfahamu Mungu vizuri, wakitoka kwenye hiyo mikutano wanaenda wanaimba wakishangilia kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu, na makabila mengine yote wanakuja kuona hawa wametoka wapi? Wametoka Yerusalemu kwenye sikukuu ya vibanda. Haleluya.
Amina.
Natamani mkutano huu tunapomaliza, Mwenyezi Mungu aweze kuteka mioyo yetu wote, halafu ainue kwenda juu, atufunike na utukufu wake, na tunapotoka hivi watu wakituona waone tumekutana na Bwana Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, mwenye uwezo na mamlaka.
Amina.